Welcome again to our show Love or Pop Balloon in Tanzania. Na host ni yule yule, a beautiful lady Gladness Kifaluka. Na kama unavyoona mtanange wa kwanza umekuwa very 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 hot. Na sasa hivi tusipoteze muda kwa sababu vijana wangu wameshajua nini cha kufanya. They know what they are looking for. Na niwaambie tu nimejipanga. Nimejipanga safari hii. Nawaletea mtoto mmoja. Yaani mkimuona tu kuanzia juu chini it's 10 over 10. Kwa hiyo nawategemea sana. Kama tunavyojua slogan yetu, hujaelewa mtoto just pop a balloon. That's it. Sipoteze muda na nimkaribishe mrembo wangu on stage. Welcome on stage. Wow. Hey, how are you?
I'm fine.
Are you a fashionista? Oh, you look so pretty. Umependeza. And I love your color. Unatumia nini kwenye ngozi yako kwani?
Natumia mafuta ya cocoa butter.
Cocoa butter tu. Oh my God, you look so good jamani. Hebu niambie wewe, mbona ni mzuri sana? Kwa nini uko single? Hmm?
Niliokutana nao nimeona wanifai.
Wengi walikuwa wanakusaliti au wewe ndio ulikuwa unawasaliti?
Wow.
Wow.
Yeah.
Na wewe mara yako ya mwisho kuwa single ilikuwa lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Unaweza ukatuambia labda kilichotokea, ulichopigwa nacho usoni? Utaanza kuliachana nao hao wanaume. Kwa hiyo leo umekuja hapa kutafuta mpenzi.
Ndiyo.
Na ukiangalia jamani, kumbe bado mna mabaluni, sijasikia po po po. Sasa. Umesema unafanya kazi gani?
Nauza duka la nguo.
Unatokea wapi?
Ubungo Maziwa.
Miaka mingapi?
20.
20. Najuta mimi jamani. Hebu ngoja kwanza hapa kaka. Umepasua baluni wa kwanza. I thought ulisema nilete msichana mzuri anayejielewa, mpole, asiyekuwa na maneno. Hebu jitambulishe kwanza akujue, afu niambie kwa nini umepop balloon.
Kwa majina anaitwa Azizi Abedi Rashidi. Nimepasua baluni kwa sababu sio vitu vyangu.
Wewe vitu vyako ni vipi tena?
Nataka mwanamke anajistiri.
Hajajistiri. Oh bro, zambi acha.
Siwezi kwenda na mwanamke hivyo nyumbani. Uongo.
Huwezi kwenda na mwanamke hivi nyumbani, yukoje? Yuko uchi?
Siwezi, yani elewa hivyo. Wazazi wangu mimi nawajua.
Wazazi wako ni watu wa aina gani?
Wakuria.
Wakuria. Wazazi wa Kuria wakoje?
Wanapenda watu wanaojistiri, sio kama hivi.
He Mungu wangu, samahani, labda mimi sijawa sawa. Hajajistiri wapi? Wapi hajajistiri?
Hata mimi nashangaa.
Eh?
Unaona yupo sawa hapo.
Subiri kwanza nimwangalie. Sijaona au ni miguu ugoko ameacha nje?
Siwezi kuwa na mwanamke kama hiyo.
Labda kama una reason nyingine na hujatuambia, lakini swala la yeye kujistiri.
Yaani jinsi kwanza muonekano wake. Yaani nikisema nichukue niende naye nyumbani ni tatizo.
Wazazi wako ni Wakuria na wanapenda wanawake weupe au? Basi, sawa. Ngoja nimsaidie kusema. Ngoja nimsaidie kusema ili kufikisha ujumbe. Amesema hawezi kupeleka kwa sababu wazazi wake wanapenda wanawake weupe. Umemsikia kijanangu?
Ndiyo, nimemsikia. Hata mimi mwenyewe ukiachana na familia yangu, sihitaji mwanaume mwenye muonekano kama wa kwake.
Ana muonekano gani?
Sijaupenda kuanzia alivyovaa kichwani. Alafu pia ni mweusi.
Weusi kwani mmesikia akiongea? Samahanini. Weusi wamesikia. Lakini kwa muonekano amepiga suti yake, culture yake, juu ni dread, watu wa wazungu fulani hivi. Hujapendaje kwenye mavazi? Mbona yuko smart?
Pende tu mwenye kazi yangu inaruhusu kuwa hivi.
Kwani wewe uko hapa unataka nini?
Naomba ungeniacha kwanza.
Nikuache? Haya basi, ngoja nikuache.
Kaka mambo.
Poa. Poa.
Uko poa?
Niko poa sijui.
Una mtoto?
Mtoto naye.
Sawa.
Okay.
Mambo.
Poa.
Una mtoto?
Mtoto ninaye.
Okay, tunatafuta nini?
Mambo.
Shwari.
Mtoto unaye?
Na watoto watatu.
Oh, wow.
Watoto watatu.
Oh. Mambo.
Poa.
Una watoto?
Sina.
Okay. Mambo.
Poa.
Una mtoto?
Hapana.
Sogea hapa ili tukuone vizuri. Mimi nina swali kidogo sijaelewa. Unawauliza vijana wangu kama wana watoto. Ni unatafuta nini?
Sitaki mwanaume mwenye mambo mengi.
Kwa hiyo unaamini mwanaume ambaye ana familia au ana watoto sio mwanaume mwenye mambo mengi?
Ndiyo.
Mwanaume mwenye mambo mengi au mwanaume mwenye mtoto ni mtu gani?
Mtu mwanaume mwenye mambo mengi anapata muda sana wa kucheat.
Aha, nimekuelewa. Unataka mwanaume mwenye majukumu kwa sababu wanaume wenye majukumu hawapati muda wa kuchiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanaume ambaye hana mtoto, hawana watoto, muda mwingi wako free, wanachiti, wanachati.
Ndiyo, muda mwingi wanapata.
Aha.
Kwa hiyo mwanaume mwenye majukumu mengi naweza anakuwa anachiti lakini sio sana.
Kwa hiyo wewe mwanaume kuchiti chiti it's okay, lakini sio ile michiti hiyo sana. Ndio maana unatafuta mwanaume mwenye majukumu, mwenye mtoto.
Ndiyo. Mwenye majukumu. Ndiyo.
Okay, tuanze tu hapa kwa sababu huyu ni mdogo, kama unavyomuona sura yake tu inaonyesha hana chochote kitu. Hebu mwambie kwanza unaitwa nani? Kaa hapa mpenzi wangu. Hebu mwambie kwanza tujuane, hata kama huna mtoto tujuane. Hebu mjulishe wewe ni nani?
Mimi naitwa Collins. Alafu kitu kimoja dadangu, nimependa hiyo the way you look. Yani bien.
African Beauty.
Yeah. She has that color yani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilinitatiza mpaka nikapop balloon.
Kwa nini?
Alivyoingia kwenye racial status, kuchagua rangi. Yeah. Yeah, for instance, alafu nipo na yeye, then akatokea mwanaume ambaye ana rangi nzuri kuliko yangu. Itakuwaje?
Labda atoke Mwarabu koko au mzungu.
Yeah. Lakini pia umesema kuhusu mtoto, sijui mwanaume asiwe na mambo mengi. She's insecure. Hajiamini. Kama mwanaume amekupenda mpaka wewe mwenyewe umempenda, huwezi ukawa insecure. Sielewa. Lakini wewe upo insecure. Mwanaume awe na mtoto asiwe na mtoto, bado wanaume wapo vile vile, hawachange. Pia ukiongelea watoto, mimi ni mjomba, mdogo wangu kajifungua juzi, yupo pale kwangu. Yupo pale.
Wewe ni kama baba, ni mjomba fulani hivi.
Ana mtoto mchanga tena. Lakini wewe yani sijui nisemaje, upo una ignorance fulani hivi.
Sawa. Mwanaume akiwa na majukumu mengi anakuwa ni cheaters, lakini sio kama mwanaume ambaye anakuwa hana majukumu.
But he's still a cheater. That's the answer.
Yaani anachokuambia chita, mwanaume ambaye ni huyo always ni hata apakwe rangi nyeupe, mtu ambaye anasaliti penzi lake ni atasaliti hata awe kaburini tu. Kwa hiyo anachoshauri, wewe ni mzuri, usiangalie kigezo gani hicho.
Yani ratio, achana na masuala ya racial status, sijui rangi nyeusi nyeupe. Masuala sijui kuwa insecure. Yani hapo utakuwa good.
Hujanielewa, natafuta mwanaume mwenye majukumu, sio ambaye hana majukumu.
Yeah,
Amesema yeye mwenyewe ni yanko, kuna kitoto chao kidogo usiku anazunguka nacho ng'aa.
Nataka yani awe na mtoto wake, yani mtoto wake yeye.
sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia kwenye hiyo point yako, kwa jinsi ulivyoitetea. Wewe ni kwa jinsi ulivyoitetea, ukaiweka kuwa insecure.
Anaona wewe hii kutafuta watu wenye watoto ni kwa sababu tu hujiamini kwamba unapendwa, hujiamini kwamba huyu mwanaume anakupenda, hawezi kukuchiti, ndio maana unatafuta kisingizio. Hapa nilisikia swali, umepop balloon. Naomba tu akujue kwanza tu.
Mimi naitwa Rajkan Rajab. Huyu anaonekana ni mpole. Sawa eh? Ni mzuri. Simeelewa eh? Mimi nimepop kwa sababu kwanza mtoto wa 2000 kama nilivyokuambia. Sasa alivyosema miaka tu nikasikiliza anataka wa aina gani tena, nikasikia ndo yale yale Athumani kumuita usu. Anataka sijui mtu mwenye majukumu. Yeye kuzaa. Sasa kama kwa mfano akimkuta mtu hana mtoto, nilidhani atasema kwamba amuulize yule mwanaume yeye yupo tayari kupata mtoto na yeye sio na mtu mwingine. Sasa wewe
Ngoja na mimi nimuulize swali. Wewe una mtoto?
Mimi sina.
Ila nahitaji mwanaume mwenye mtoto.
Ambao wamezaa na wake wenzio.
Ndio.
Unaona kazi kwamba hapa pia hamna kitu mzuri, lakini umesikia kazi hiyo.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo hiyo pointi yako ya kutafuta mwanaume mwenye mtoto ambaye wamezaa wanawake wenzio, wewe bado unalinda brand, huwezi kupata mwanaume, utapata mvulana.
Mm. Niko lazi nife na usingo.
Ila usubiri mwanaume.
Nahitaji mwanaume mwenye majukumu
Majukumu ni yapi ambayo unazungumzia wewe?
ambao akiwa na mtoto anakuwa sio cheaters.
Sasa mtoto sana anatakiwa aanze na wewe.
Sitaki wa hivyo.
Nikwambie siri moja ambayo unaweza ukawa umeisikia ama hujaisikia.
Mhm.
Hakuna mwanaume, yaani wewe mwanaume ambaye unamtafuta wewe msafi ambaye hachiti, hayupo, hajazaliwa na hatozaliwa. Awe na watoto hata 10 mkute nao.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo utasubiri sana.
Sawa.
Yeye mrembo wangu anajua anachokiangalia, anachosema, anatafuta tu wewe una mtoto tu. Hajui ulizaa kijijini, ulizalisha, ulisingiziwa, ila mradi tu anaona chembe. Sasa ngoja nikwambie. Tuseme mwanaume ana watoto wawili watatu na ana mabebi mama. Kumbuka hawa wewe unachokitafuta ni kufa. Mfano, hawa huyu mwanaume amezaa na watu, si ndio? Mabebi mama wapo. Na mabebi mama wanashindi. Wewe uko tayari kuhandle hiyo pressure? Mwanamke wake anakuja sasa ndo tuseme huyu hapa ana watoto watatu. Mwanamke wake anakuja sasa kudai ya matumizi au amemleta mtoto anataka kukaa na baba hapo nyumbani siku mbili tatu. Wewe kwako ikoje?
Hiyo haijakaa sawa kiupande mwingine.
Umesema unataka mwanaume mwenye majukumu.
Mwenye majukumu yani ambao sio cheaters. Tofautisha mwanaume mwenye majukumu mengi hapati muda wa kucheat sana. Tofauti na mwanaume ambaye anakuwa for free, muda wote anakuwa free, anaweza kucheat. Lakini yule mwanaume ambaye ana majukumu anakuwa na wanawake labda wawili, watatu, pamoja na mimi utakuta tuko watatu, wawili.
Na wewe uko sawa mkiwa wawili watatu?
Na mimi niko sawa kuliko tunakuwa tuko wengi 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 wengi, mimi no.
Wewe uko sawa mkiwa wanaume watatu wanaume kwa mwanaume mmoja mko watatu wanne wasichana sawa?
Tuwe wawili ila tusiwe 20.
Ila msiwe 20.
Kwa sababu huyu akiwa yuko free anaweza akiona sketi yoyote ile anataka apite nayo.
Na unahisi mwanaume ambaye hachiti ni mwenye watoto?
Ah, yes. Hachiti sana, anachiti lakini sio sana.
Kuna haja ya kukuita wewe kwenye kikao chetu cha wanawake kinafanyia nyikia barakuda.
Sawa.
Haki ya Mungu kakaangu. Naomba jitambulishe. Nilikuona umebaki na baluni, ulikuwa very happy, lakini kuna muda nuru ya uso ikapotea. Nini kimekukuta?
Na mimi naitwa Kelvin Martin kama nilivyojitambulisha, natokea Kigamboni, miaka 27. Mimi ni dalali msomi. Na kama ulivyosema, the way anaingia mara kwanza nilikuwa nishajawa na moyo wa huruma. Unajua sisi wanaume ni watu fulani hivi ambao tuna huruma. Yaani nikikupenda wewe nikuhurumie. Yaani sio wewe unani, mimi nikuhurumie wewe. Alafu wewe unatakiwa uwe mpole. Yaani usilete zile chagua chagua. Mimi sio nyanya. Yaani ukaanza mimi sitaki sijui mweusi sijui nini. Yaani ningesema nianze kuangalia rangi sijui nini, yani hapa kana vitu kibao yani ambavyo ningeshalipasua naingia tu. Lakini nikaona sasa lakini naona mwisho wa siku hamna yani
Acha wivu, hana chochote, ni black chocolate. Ukimwangalia ana shape, kiuno kinaonekana. Acha dhambi. Mtoto wa kike mpe sifa zake.
no. Ya, ni mwanamke ni mzuri, hakuna mwanamke mbaya, wote yani ni mzuri, lakini kwa upande wangu mimi sijavutiwa na the way tabia zake, ana tabia fulani hivi ambavyo hazijanigusa. Yaani huwezi ukanichagua mimi kama nyanya. Yaani nataka mweusi, nataka yani inaonekana hata nikimpa majukumu ya kuwa mke wangu, kuna vitu atakuwa ananichagulia alafu mimi sitaki.
Nimuombee radhi, lakini we una kigezo chake. Anataka mwanaume mwenye watoto, we una watoto. Kwa hiyo tuna expect umebanwa, huwezi kucheat.
No, kwa upande wangu mimi nitamchiti tu kwa sababu yani nimekwambia mwanzo kwamba mimi nilikuwa na huruma, yani nilishajitolea nikuhurumia, na huruma inakuwaga mara moja, kwamba unamuona mtu the way alivyo unamhurumia, lakini kuna vitu ambavyo vikiwa vinaendelea yani huruma yenyewe inapotea.
Bro, unajua unanipa stress. Unasemaje kwamba sisi wanawake tunaonewa huruma? Yaani bwana wewe unanipa stress.
Yaani mimi hapa naweza nikawa na wewe nikapretend vile ambavyo unataka, lakini mimi moyo wangu kama huna huruma kwako wewe, mimi nitakuchiti tu. Yaani wewe ufanye vipi ufanye vipi, mimi nitakuchiti tu.
Wewe una watoto tena watatu. Sikia maneno kutoka kwa mtu mwenye watoto watatu.
Ndio. Sawa.
Wewe una watoto watatu.
Hebu kwa tupe kodi, kwa tu muwazi. Mnapataga muda wa kuchiti au watu wenye majukumu wenye watoto hampati muda wa kuchiti?
Ni kweli alichokisema kwamba watu wenye watoto muda wa kuchiti ni mdogo. Ni kweli kabisa, ni mdogo, lakini unakuwa mdogo kwa sababu ile huruma ambayo imejengeka kwenye familia zile, labda yule mtu ushazaa naye, ukiangalia tena nina mtoto wangu, yani ndo kuna kale ka huruma fulani hivi unakuwa nacho kwamba nisiendelee kuhangaika nikafa nikaacha familia tena doro nyuma.
Familia. Ndio hiyo huruma mnayosema.
Yani yani kunakuwa kana kwa huruma fulani kwamba nisiendelee kutongoza tongoza huku nikawa malaya, yani nilionao wananitosha. Lakini kuna stage mtu ikifika unabadilika tu kulingana na mtu mwenyewe ambaye uko naye. Kwa mfano kama hivi
Ila kuchiti huwa mnachiti.
kucheat una cheat, lakini sasa kunalingana na sababu. Yani mimi siwezi kumcheat mtu ambaye namhurumia.
We sababu yako ya kuchiti mwanamke ni ipi?
Dharau. Yani na kitu hicho nimekiona kwa mwanamke, kwa sababu mbuzi ndio kiumbe ambaye unaweza usimuelewe kwamba hapa yuko vipi, anataka nini, yani vile alivyo unaweza ukatafsiri vingine, kumbe mwenzio hujui kama ndio hicho unachokifikiria au ndio kitu ambacho uko nacho.
Lakini mimi naona kwamba unamuonea. Ana hata kiburi jamani. Au ni hiyo rangi ndio unahisi wenye rangi hiyo na viburi?
Hapana, yani the way ameingia mimi nimemfuatilia, nimekuwa mfuatiliaji mzuri kwa sababu nilikuwa namwangalia yeye tu. Lakini jinsi anavyoongea, jinsi ambavyo mpaka vile anavyoanza kuchangamka, ni mtu ambaye mwanzo alikuwa kama ana kahofu fulani hivi, lakini baadaye anavyoanza kuzoea, yani ni mtu ambaye anaonekana akikuzoea ana shida ambayo
Lakini hivi ni vitu vyako. Kuwa mkweli, mwaibishe shetani.
ni vitu vyangu kwa upande fulani, lakini amezingua yani.
Basi msamehe. Baba una watoto watatu, lakini huyu ana watoto watatu na amesema kweli kwa kauli yako uliosema kwamba mwanaume mwenye majukumu hachepuki chepuki sana. Hiyo nayo kauli amesema ni kweli. Na yeye kweli huyu angekufaa, sema sasa
Anaongea sana kwanza. Anaongea sana.
huyu mwache ana pressure ya maji, unajua muda wote anatoka jasho, kwa hiyo amesema unaongea sana. Pumzika, pumua. Huna baluni mtanga? Eh? Kwa nini huna baluni?
Sina barua nimetoboa pale alipokuja kusema kwamba anataka mwanaume ambaye hachepuki. Labda nikushauri kitu kimoja dada. Ukitaka mwanaume huyo labda umtengeneze wa kwako. Sisi tukopo duniani huko sisi tunachepuka. Sisi tunaelewa. Sisi tunafanyaje? Sisi ududu mwingi mamdogo, yani sisi yani sana. Yani kama hela ipo mama yangu wala usijali. Sisi unanielewa? Sasa nitatumiaje hela peke yangu?
Ni chiti lakini usizidishe sana. Ndio maana nimetaka mwanaume mwenye majukumu mengi ambaye hapati muda sana, yani ule wa kunichiti labda na wanawake ovyo ovyo.
Sasa sisi mimi
Ni chiti na wanawake wawili, mmoja, umerudi kwangu.
sasa utanipangiaje? Mimi ndo mwenye hisia. Mimi nimekutana na wewe kama hivi pap hivyo yani. Kesho natoka hapa pap hivyo yani. Si unanielewa? Kwa hiyo ninachotaka kushauri dadangu. Ukileta evidence kama hizo unavyosema kwamba unatafuta mwanaume ambaye hachiti, dunia hii hayupo. Labda uchukue udongo wako mwenyewe mama, umtengeneze ndo ambaye ndo atakuwa kwako.
Mimi nakanusha na kitu cha kumtetea. Ukisema kwamba hakuna mwanaume ambaye hachiti duniani, hii kauli ina ukweli kiasi gani? Kuna watumishi wa Mungu.
Iko hivi, umesikia?
Mbona miguno mingi? Kwani why mnaguna? Why?
Yaani nikwambie kitu.
Ni kama nilivyosema mwanzo, ni huruma tu. Yani
Yaani iko hivi, umesikia? Ukiona mwanaume hachepuki, kuna vitu hivyo. Cha kwanza hana hela, cha pili ni mlemavu.
kingine ni huruma.
Kwa hiyo ukitaka mwanaume ambaye hachepuki mama, tafuta walemavu posta huko kule, kamata mlemavu wako mmoja mweke ndani, shega.
Sawa, narudi kwenye pointi yako ya kusema nikitaka mwanaume wa aina hiyo nitengeneze udongo wangu mwenyewe. Sasa nataka kukwambia hivi, hata wewe mwenyewe naweza nikakugeuza ukawa udongo wangu mimi mwenyewe.
Wewe mimi unanionaje? Mimi nishajitambulisha, naitwa Shembaruku, natokea Mabibo.
Sio na kuonaje. We mwenyewe nakugeuza unakuwa udongo wangu, sina haja eti ya kuhangaika sijui na vilema sijui na nini.
Mtoto mdogo unanitengenezaje?
Ah, wewe tulia afu nikuoneshe.
Ujue
Samahani, wewe kabila gani? Mbona muulizi kabila?
iko hivi, katika kabila ambalo aliogopi uchawi ni watu wa Tanga. Wewe tutuishie watu wengine lakini sio uchawi.
Sijaingia kwenye uchawi bro, ni sijui unanielewa.
Utanitengenezaje hebu?
Mbona kama mshirikina wewe?
Yani anavyosema kwamba eti mimi mwenyewe ananitengeneza, unanitengenezaje niwe hivyo?
Ndani tukiwa wote.
Mimi sio mshamba. Mimi natokea Republic Ududu Gang. Unamjua Papi?
Sasa papi sisi public, yani ududu mwingi wewe. Kwanza cha kwanza nyama huna. Sisi kwanza sisi ududu gang kwanza sisi tuna priority yetu. Tunataka mwanamke mwenye nyama. Si unanielewa? Sura unaweza sawa kama hivyo mzuri, lakini tatizo unajua nini? Ulivyokuja kama kusema hutaki eti mwanaume anayechepuka. Cha pili na mdogo.
Bwana nani kiongozi wa ududu, sikiliza hapo umekosea. Kasema hivi, anatafuta mwanaume mwenye watoto, mwenye majukumu ili amchiti mpaka wawili watatu, hataki wale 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 anahisi wako wanawake 70 20.
Mimi watoto ninao. Sawa, watoto ninao na ninawalea vizuri.
Na kuchepuka unachepuka.
Na
Mwisho wanawake wangapi? Mimi ndo ninachotaka kujua.
sasa mimi dini yangu ni Muislamu.
Oh, manake wewe leo ukiona sketi imepita hapo unapita nayo.
Yani mimi sizungumzi sketi sio. Mimi kwanza nilijali. Kwanza unaonaje? Kwanza handsome. Cha pili nina hela. Sisi yote tuko hawa Tanzania tuko wawili, mimi na Chief God Love. Unamjua Chief God Love? Sisi tunaleta watoto wadogo wenye pesa.
Sawa, sikatai. Nataka mwanaume mwenye majukumu ambao hayakupatii wewe muda wa kunichiti sana. Sio, unanielewa?
Wewe huna majukumu.
Yaani wewe mpaka unaposema hapo huna majukumu.
Hao watoto
Una majukumu ambao unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka.
hao watoto hao majukumu ninayo na watoto nawasomesha nawalisha, ushanielewa? Na mimi mwenyewe na spend maisha yangu kama unavyoniona napendeza.
Mpaka muda wa kuchiti unapata.
Sasa si issue ni kupanga tu ratiba.
Oh.
Issue ni kupanga ratiba.
Umegundua kitu kingine kwamba shida ya wanaume sio kuwa na majukumu au watoto.
Da. Wanaume sio majukumu ni mtoto.
Ni nini?
Ni yani ni kazi yao ni kuchiti tu, ndio nilichogundua.
Hakuna mwanaume ambaye achiti dunia hii. Labda umchukue wa kwako wewe, umuumbe, ukae nayo.
Hujanielewa, bado hujanielewa. Pointi yangu ni kwamba hupati muda sana wa kunichiti.
Dada, tusikudanganye, hakuna mwanaume ambaye hana muda. Sisi wanaume wote muda tunao. Ushanielewa? Naweza nikawa na watoto 10 lakini nikachiti.
Wana muda.
Sawa? Naweza nikawa na mtoto mmoja nikachiti.
Oh.
Hii ni hulka yetu sisi, ndio tulivyo tuvumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi ni marijali. Kama ni marijali tuna ududu mwingi mamdogo.
Na huyu ni Mtanga, kwa hiyo
Hamna shida, nitapata huyo ambao namtaka mimi, sio yeye anavyosema.
okay, sasa hapa nisaidie sasa na wewe. Wewe hebu nieleze mimi, unayemtaka wewe huyo mwanaume awe na watoto, kuchiti aishie 5 6, kingine
Sita wengi sana.
wawili.
Wawili, watatu at least naweza nikawa naye. Lakini kuanzia 6 kwenda juu,
Unajuaje huyu mwanaume amekuchiti na wanawake wawili au mpaka utafute kutana na meseji mbili ambazo hazijafutwa chap chap?
kiachana tu na message, anakuwa anawatimizia wengine, mimi anakuwa hanitimizii.
Iweje huyo mwanaume ndo ana ududu mwingi sasa, amekula miogo yao ya huko, wanazaliwaga huko huko kusini kusini, wako njema.
Mwanaume anabadilika tu dada akiwa ndani. Utamjua tu huyu kabadilika, huyu alikuwa hivi, amekuwa hivi.
Akiwa ndani vinaweza vikatoka vyepesi ficho.
Yani achana tu na hivyo, yani wanaume wanabadilika tu. Unamjua huyu alikuwa hivi, amekuwa hivi.
Na we mwanaume akibadilika unamjua.
Ndio namjua.
Mwanaume akianza kuchiti unajua.
Ndio.
Unajuaje?
Anapunguza upendo.
Unajuaje upendo umepungua?
Najua tu mambo yake nyuma na anavyofanya sasa hivi.
Ushakutana na wanaume waigizaji ambao wametumwa duniani kuliza wanawake tu? Ushawahi kutana nao?
Ndio. Wengi sana.
Na mashaka na wewe. Samani anataka kukujuza.
Sawa.
Ana umri gani amesema?
20.
Yaani miaka 20 kashakutana na changamoto zote.
Ndio.
Sawa.
Kumbe una miaka 20 eh?
Ndio.
Okay. Ni katika hali ya maisha, sio msiba, ni katika hali ya maisha kwa sababu unajua mimi mwenyewe nimezaliwa Kilimanjaro. Maisha magumu, unazaliwa unakutana na jiko linafuka moshi. Kwa hiyo changamoto za maisha sometimes watoto wa kike wanazipata wakiwa wadogo. Hata majukumu wanabebeshwa wakiwa wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo huyu kufikisha miaka 20, umesema ni mtu wa wapi?
Wambea.
Mbeya. Haya, Mbeya. Ile kabla tu darasa la 7 alienda kwenye mtihani, tayari anajua majukumu yote, kupika, kumtengea chakula baba yake, kulima, yani kila kitu. Kwa mchezaji, ashakuwa mchezaji?
Naweza. Gym, mchezaji?
Ulikuwa mchezaji, ni mwanamchezo?
Hapana.
Kwa nini umemuuliza yeye alishawahi kuwa mchezaji?
Yaani hivi vitu vya umri na nimezoea kuviona kwa wachezaji, ndio wanatudanganya. Lakini sasa kazi yako ni gani vile?
Nauza duka.
Unauza duka, una miaka 20.
La nguo.
Hiyo miaka ni halali ya kwako?
Ndiyo ya kwangu.
Bro, unahisi amedanganya?
Hapana, kwa sababu ameniambia mwenyewe ni sawa.
Unahisi nimekudanganya?
Wewe unahisi
Yaani nilikuwa nahisi kama vile anaishi na kitu hivi, yaani sio 20 kamili.
Niongezee basi ukiona labda mimi nimesahau.
Na hiyo nimeongeza hivyo kulingana na zile changamoto ambazo walikuwa naeleza hapa. Lakini sasa ukiniambia miaka 20, kwa sababu miaka 20 nikipiga hesabu kwa miaka 18 inabidi uwe shule, si ndio? Sasa wewe maana yake uko shule lakini unakutana na zile njemba ambazo ulikuwa unazungumzia hapa, si ndio?
Yes. Yeah.
Sawa. Ya maana umechangamka ukiwa shule.
Ndiyo.
Na ndio maana hichi kitu niliongea mwanzo kwamba the way ameingia alikuwa mpole lakini alichange. So nilikuwa sahihi kwenye hilo. Nafikiri nimejiridhisha vizuri, nashukuru.
Sawa.
Okay. Mnaona mnafyonza, mnasikitika, nisameheni mimi, tutapata majibu tu.
Kingine mimi dada hapa kama nilivyosema mwanzo, yani she's good, lakini nimegundua ana IQ ndogo.
Ana IQ ndogo.
Ehe. Kwa sababu unajua kumchange mwanaume inahitaji mwanamke awe na power, na sio tu power, 85% of power. Siongelei mambo ya bedroom, no, hapa.
Okay, kwa hiyo kumbadilisha mwanaume sio bedroom.
Yeah, ni hapa. Kwa sababu bedroom hata nikitoka nje sina kupata mwingine nalala naye. Ndio maana nasema once a cheater always a cheater. Sijui unanielewa eh? Lakini dada yeye anaongelea kumbadilisha mwanaume, afu nasema akichiti na watu sita ni sahihi. IQ yake ipo sawa kweli hapo?
Hapana.
Amesema wawili.
Wawili.
Kuanzia wawili watatu ndio.
Still si sahihi.
The same thing.
Ni same thing, kachiti kachiti. Akichiti na wapili, akienda kwa watoto wote wajuaje? Akienda kwa nne,
Amesema atajua kwa sababu ana experience.
Ndo sitaki, ndo sitaki Yes.
una experience. Na una miaka mingapi? 20. Una experience.
Ndiyo.
As I say, 0.01 IQ.
Okay, thank you.
You are a liar. Thank you, amesema thank you. Ana miaka 20, ameshapitia experience zote na anajua mwanaume akichiti anamjua, mwanaume akibadilika anajua, mkibadilisha chochote anajua, ana experience, kwa hiyo msimpangie. Si ndio mrembo wangu?
Ndiyo, sitaki mnipangie, kwa hiyo najua.
Anajua mkichiti. Unasema?
Ashakuwa mganga wa kienyeji.
Zaidi ya mganga wa kienyeji.
Wewe tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza. Mbaruku tumemaliza. Tumeshamaliza. I'm so happy guys. Kulingana na chochote kinachoendelea hapa ndani, lakini bwana, utukufu wa Mungu ukiwepo sehemu unaonekana bwana. Kuna wanaume wavumilivu, kuna wanaume wanaojua kitu gani wanataka, kuna wanaume ambao wakikiona kitu kwenye damu na nyama, macho ya ndani, wanajua wamekiona kitu. Bwana, hapa limebaki baluni. Bro, nakuheshimu sana. Asante sana kwa kuliacha baluni. Wewe una macho. Watu unajua wanaume wengi wa mjini hawaelewi vitu fulani vi black beauty. Wanapenda wanawake waliojichubua weupe. Lakini nashukuru kwa kuheshimisha African color. Hebu jitambulishe na utuambie kwa sababu gani kulingana na mambo yote yaliyotokea wewe bado una baluni.
Kwa jina naitwa Ismaili Jumanne, naishi Tabata Barakuda. Kazi yangu mimi designer.
Huyu ni designer. Msikilize, ni designer stylish.
Sawa.
Kwanza kwa muonekano ni vitu vangu.
Mnyama.
Alafu cha pili ana sifa ambayo
Subiri amezunguka umuone.
kabla hajazunguka alishapita nishamuona. Alafu pia sio kusema bwana mwanamke akiwa na makalio makubwa ndio upendo, hapana. Alafu cha pili vile vile ana uvumilivu tofauti na ule wa mara kwanza mletuletea, anapayuka sana.
Huyu hapa Yuki.
Anajibiwa vitu vingi lakini anajaribu kuviendo katika mwili wake na kuvumilia na kutoa majibu ambayo yanastahiki. Alafu cha pili, cha tatu labda au cha pili si cha nne ni kwa sijajua kama yeye ananipenda japo mimi nibakia na hii baluni. Alafu kingine kwa mimi nimeambiwa na wazazi wangu ya kuwa mimi kwanza unavyoniona hivi navaa nguo ninavyojisikia. Na yeye pia anavaa nguo anavyojisikia. Kwa maana sio shida kwangu.
Kwa hiyo kwenye masuala ya mavazi, kwanza ngoja nikuulize. Umemsikia kijana wangu. Yeye amekupenda wherever it is, amependa tabia zako.
Muonekano wake wewe haukupi shida na wewe ni unyama, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Hana shida na mavazi yako.
Alisema na watoto
Alafu pia wazazi wangu waisha niambia tafuta mwanamke ambaye anayekupenda, alafu ana adabu na heshima na sisi wazazi wako.
Je, vitu vyako hivi?
sana.
Umempenda? Hilo swali aliuliza.
Ananifaa sana.
Akili lili.
Alafu kingine nimemsikiliza hapa mwishoni hapo anaongea, anasema kwa akapitia mengi kweli katika mahusiano, japo wengi comment nyingi kwa umri wake ni mdogo, lakini kapitia mambo mengi. Kwa dunia sasa hivi mwili unaweza kuwa mdogo, na yeye kama alivyosema katokea kijijini, mambo hayo ni hapo mwenyewe nimetokea huko huko. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hamna kipingamizi, hilo la kwanza. Alafu la pili, kama changamoto mwenyewe nimepitia, naamini kwa mizunguko aliyozunguka na majibu aliyojibiwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ana uhitaji kule mwanaume.
Okay. Hebu muulize swali. Mimi hapa naona kama tunaanza kuelewana. Una swali lolote kwa kijana wangu?
Ndiyo. Nataka kukuuliza, ukiwa na mimi utanichiti au hutanichiti?
Ndio. Kwa sababu katika maongezi najibu kwa maelezo.
Mhm.
Katika maongezi yako toka awali
Mm.
umesema ya kuwa mwanaume ambaye ana mtoto huwa na majukumu, kwa maana muda wa kuchiti unakuwa ni mdogo.
Mhm.
Hilo ni kweli.
Yes. Mhm.
Na mimi pia nilikuwa na majukumu. Sawa?
Mhm.
Japo siwezi kuelezea story ya nyuma ndefu mpaka ikatokea mimi na huyo mtu tukatengana, lakini mtoto naye. Sawa?
Sawa.
Samahani. Mtoto analia na ni yuko kwa mama watoto huko naye?
Yuko kwa bibi yake.
Yaani hamna mawasiliano kati ya baby mama.
Hakuna mawasiliano kati yako na huyo mwanamke wako?
Mawasiliano hakuna, labda pia itapotokea labda mtoto anaumwa, mimi sina taarifa.
Mhm.
Yeye anaweza akapewa taarifa kule kwa mama, mtoto anaumwa. Yeye akanijuza, bwana mimi mtoto anaumwa, mbona wewe vipi ushughuliki chochote? Mawasiliano labda ni yao, kwa sababu siwezi nikakosa namba ya nani leo mwenza nani wanasema mwanafamilia mwenzangu.
Sawa. Mhm.
Mmeshakuwa na watoto, kwa hiyo kuwasiliana ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida, lakini sio kila wakati kwa mimi na yeye.
Mimi sitaki muwasiliane kabisa.
Hamkumbushiani chochote.
Utaweza?
Asa hapo labda kipingamizi utakuwa unaweka wewe, kwa sababu nimezaa naye, kuna vitu labda vya kuongea na mimi, kwa sababu nishakwambia ukweli ya kuwa siwasiliani naye kwa kila day.
Mhm. Dei.
Ni pale mtoto anapoumwa.
Itapotokea dharura yoyote ndio ataponicheki, kwa sababu siwezi nikakosa namba ya mzazi mwenzangu. Hilo lielewe.
Labda siku akakutafuta akasema anataka mkumbushie.
Haiko kitu hakitotokea, kwa sababu mimi nishasemaga si deal na ma ex.
Hadili na maex, yani akishatapika tapishi.
Mhm.
Harudigi nyuma, namjua huyu.
Yeah.
Kama harudii sawa. Na sitaki pia unicheat. Cheat lakini sio sana, cheat na wanawake wawili, watatu basi.
Na ndio maana nakwambia hivi, nimekuelewa katika maongezi yako mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu maisha nilotokea mimi au ambayo bado niko walau size fulani, ni majukumu ninayo, kwa sababu pesa ninayoipata mimi kuangalia mtoto wangu, kuangalia wazazi wangu, alafu pia niwe na wanamke zaidi ya wawili ni kitu kigumu.
Umeridhika na kijana wangu?
Nimeridhika, udongo wenyewe ndo huu hapa.
Ndo huu hapa utauumba vizuri.
Ndo huu hapa. Na bado kuuchonga tu vizuri tu.
Basi umeridhika na binti yangu?
Yeah, nimeridhika.
Mpaka nimesahau. Umeridhika na binti yangu?
Yeah, nimeridhika kwa sababu ana uvumilivu.
Hata mimi nimemuona na uvumilivu. Ladies and gentlemen, nipende tu kusema for the first time we got a match in the house. Jamani, mkikumbatiana, mkifuatana tu ni sawa. Kwa sababu yani waachie mabachela. Ladies and gentlemen, naomba ukaribie. We have a match in the house. Akililililili. Hata kama mkinyamaza ni wivu tu, lakini amepata mwanamke and we are so happy. Hope hamna matatizo kwenye masuala ya watoto. Hope mko salama. Watu wa fashion. Mmeona sasa kila mwanaume atapata wa kuendana naye. Hao watu wa fashion kama unavyoona tayari wameanza kuslay. Mwanamke huyu hana shida, amepata mwanaume ambaye ana watoto na ambaye wamekubaliana watachitiana mara chache chache, sio kivile mara nyingi, si ndio?
Ndio.
Thank you so much guys. Tutaendelea kuwafuatilia. Sasa fashionista unashindwa hata kukumbatia, kupiga busu, hata kufanya chochote.
Nishampiga busu, ulikuwa busy.
Komrazi, komrazi. Basi thank you so much. That was it. Na kama unavyoona we got a match. Love it's a beautiful things. Jamani karibuni tena. Na piteni hivi waringishieni watu bwana, haya ni mapenzi. Kama mnavyo wewe wacha fashionista akiwa na Queen of Insuka. Kama mnavyo basi kwa Irene, asanteni, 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 asanteni sana. Wewe hamwezi hizi pigo za huyu mwanamke, hamumuwezi kwa sababu alivyoingia kwa mmemuogopa. Ise mmemuogopa? Eti kaonewa huruma. Ladies and gentlemen, this is Love or Pop Balloon in Tanzania. Na mimi ndo yule yule host wako Gladness Kifaluka. And kama unavyoona, we got a love, we got a match in the house. And I'm so happy because I love love and love is a beautiful thing. See you next time. Bye.